Naitwa Saside aka The Baddest Presenter, na leo tuko mtaani. Mtaa una mambo mengi sana ambayo wewe unapaswa uyafahamu, lakini moja kati ya kitu ambacho unapaswa kukifahamu kutoka mtaani ni hii kitu ambayo inaitwa unaweza usiamini. Unajua ni kwa nini nakwambia unaweza usiamini? Sasa ungana na mimi ili kujua kwa nini nakwambia leo unaweza usiamini. Niko na mzee wangu. Kwanza kabisa nataka kufahamu, au watu ambao wanatutazama kupitia Mwanzo Media wanataka kufahamu majina yako halisi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Martin Kaniki.
Joseph Martin Kaniki. Kwa mtu akikutazama mpaka sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Mimi nina umri wa miaka 59.
Miaka 59 kutoka kwa mzee wangu Kaniki, kama ulivyomsikia alivyojitambulisha. Lakini ukiangalia wajanja mtaani wanasema swaga ziko on. Miongoni mwa vitu ambavyo na enjoy sana kwako mzee wangu ni uwe kuwa mtu ambaye unaenda na fashion. Vijana wakikutazama hivi ambavyo unavaa huwa wanazungumza nini?
Vijana huwa wakinitazama wanasema kwamba wewe mzee unakwenda kama sisi, kwa sababu mimi ni kijana wa zamani, na hata vijana wenyewe wanajua kwamba huyu mzee ni kijana wa zamani, na tunaenda nayo sawa, kwa sababu hata mitaani mambo yote yanakwenda sawa kama vijana, kwa sababu ni kijana wa zamani na naenda na wakati kama unavyoniona hivi sasa hivi hapa anapoonekana.
Kuna athari yoyote ambayo imewahi kujitokeza kutokana na muonekano wako?
Hapana, kwa kweli naweza nikasema kwamba vijana wanapenda ninavyovaa hivi na kuonekana kama ni kijana wa zamani, lakini ninachojali ni nidhamu na kujali maadili, kwamba sina vitendo tofauti ambavyo vinaenda tofauti na maadili ya Kitanzania. Yaani mavazi tunavaa, navaa kama fashion ya vijana, lakini nafanya mambo ambayo mengi ni mazuri kwa vijana na ni maelekezo kwa vijana, tunajua kazi mzuri na kujali maadili ya Kitanzania.
Miaka 59 na bado uko strong. Nini siri ya mafanikio ya wewe kuendelea kuwa strong?
Aha, mimi bwana hapa napoishi Pugu hapa huwa naamka saa 11 asubuhi, nakimbia jogging park Salawe na kurudi mpaka Pugu. Nikirudi naoga maji ya vuguvugu, ndio najipanga kwenda kwenye shughuli zangu, kama mimi ni fundi wa compressor, kama mechanic wa compressor.
Okay, kuna mtu akikuangalia, Waswahili wanasema wapo watu ambao huwa wanajaji kitabu kwa cover la nje. Mtu akikutazama wewe anaweza akawa na tafsiri zake. Pengine mzee ni msela, mzee ni muhuni, yawezekana hata shule hana. Historia yako kwenye maisha ya shule ikoje?
Mimi kwanza nilizaliwa Lugalo ndani, babangu alikuwa ni mwanajeshi, nikasoma Lugalo shule ya msingi, nikafaulu, nikaenda Tambaza Secondary School, nikafaulu, nikaenda chuo cha ushirika Moshi, halafu baadaye nikaenda jeshi la kujenga taifa kwa mujibu wa sheria, halafu nikaajiriwa na serikali kama mkaguzi wa mahesabu ya ushirika kwa kipindi cha miaka 5 kabla ya kupata redundancy na kustafu na kuingia mitaani na kuanza kazi za umakenika kwa upande wa compressor, hizi mashine za upepo.
Ajira ya kufanya auditing umedumu nayo kwa miaka mingapi ukiwa kazini?
Ajira ya auditing nilifanya kuanzia mwaka 91 mpaka 95 ilipopata redundancy kutokana na serikali iliajiri watumishi wengi kwenye wizara ya ushirika. Kwa hiyo ilibidi watumishi wapunguzwe na mimi nikawa ni mmoja wapo, na baada ya kutoka kule ndio nikaingia mitaani na kuwa fundi makenika upande wa mashine za upepo, air compressor machine.
Nini unamwambia kijana ambaye anakutazama sasa hivi kutoka Mwanzo Media, ambaye pengine ana mtindo wa kuchukulia watu poa, yule anaweza kaa shule hamna hajasoma na vitu kama hivyo. Wewe unamwambia nini kijana ambaye mtazamo wake na mawazo yake huwa anakuwa tofauti?
Tofauti vijana sasa hivi wanachagua kazi. Unakuta kwamba kijana amesoma anataka apate kazi ya ofisini, wakati huku mitaani kuna kazi ambazo ukijituma unafanya kazi. Kwa mfano mimi nilisoma nikawa auditor, lakini sasa hivi ni fundi makenika na mambo yangu naendesha na naenda vizuri, wanangu wajukuu zangu wanaishi vizuri, wanasoma, ni safi tu. Ila tu vijana wanang'ang'ania kazi za ofisini. Kazi za kufanya ziko nyingi mitaani, kuna ufundi, kuna hata kilimo ni sehemu ya kufanya, kwa sababu kilimo ukifanya kwa kukifuatilia taratibu ni ajira tosha kwa vijana. Lakini vijana wanang'ang'ania kazi za ofisini, lakini sio lazima ufanye kazi za ofisini. Hata ukiwa umesoma unaweza kutumia elimu yako ukaingia mitaani na ukafanya kazi na ukapata ajira ya kujitegemea.
Kwa experience yako ya miaka 59 ambayo uko nayo, wazee wenzako huwa wanakuweka kwenye kundi gani?
Wazee wenzangu wengi huwa wanashindwa kuelewa kwamba kumbe huyu mzee mwenzetu bado ana miaka 59 lakini bado anaonekana strong, kwa sababu nafuatilia vitu muhimu. Vitu muhimu ni kwamba ni kujijali, kujali majukumu, Na vile vile kujituma, kwa sababu ukishakuwa na umri kama huu usiwe tegemezi kwa vijana, kwa sababu kama unaweza kufanya kazi unafanya kazi na vijana inakuwa ni mfano kwao.
Kitu kingine ambacho nahitaji kukifahamu kutoka kwako, upande wa familia. Una familia ya watoto wangapi? Umetaja wajukuu pia hapa, na wajukuu wanaweza kawa kwa wangapi mpaka sasa hivi?
Aha, mimi na watoto 6, wa kiume 4 na wa kike 2, na nina wajukuu 4, wa kike 2 na wa kiume 2, na mke wangu ni naye mpaka sasa hivi, na wanangu wanajitegemea. Mtoto wangu wa mwisho yuko chuoni, alimaliza form 4 mwaka jana, yuko chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru. Kwa hiyo sasa hivi sana sana nakaa na wajukuu zangu na mama watoto wangu ndio niko nao hapa Pugu, naishi nao sasa hivi hapa.
Kwa mtu akikuchukulia vile ambavyo ulivyo, lifestyle yako, watoto wako wamesha kukwambia kwamba baba, mavazi haya si hatuyataki bwana?
Watoto kwa kweli hawajai kutamka kwa sababu ni uvaaji kutokana na mavazi, lakini vitendo vyangu ni vya kiungwana kwa sababu nafanya kazi, najali majukumu yangu, na mtoto au kijana anapokosea sikawii kumwambia ukweli kwamba hivi unavyokwenda sivyo, inatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hata vijana sasa hivi japokuwa wanaonekana kama ni mzee muhuni, lakini si mzee muhuni, wananikubali na huwa wakikwama mambo yao wanapenda kuniita na kuomba ushauri kwamba tumekwama hatua hii na hatua hii, je, tufanye nini? Na huwa nikiwaelekeza wanafanikiwa na wanafurahi sana.
Ikitokea mtaa unataka kukupa ridhaa ya wewe kuwa mwenyekiti wa mtaa, unaweza ukawa uko tayari?
Kwa kweli kabisa niko tayari, kwa sababu yani nitajitahidi kama nitapata nafasi hiyo kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa katika mwelekeo unaotakiwa. Sitapenda vijiwe vijiwe vya vijana kushinda kufanya kazi, na kila kijana ambaye atanisikiliza naamini wazi kwamba watakaa kwenye mstari ulionyooka kabisa.
Pengine kwenye maisha yako ya umri ambao uko nao, ziko changamoto ambazo umewahi kukutana nazo. Kuna jambo gani ambalo mpaka leo huwezi kulisahau, huenda uliwahi kulipitia kwenye maisha yako, lilikukatisha tamaa? Viko vitu ambavyo pia tunahitaji kufahamu, na watu ambao wanakutazama kupitia Mwanzo Media wanahitaji pia kufahamu kuhusu wewe. Ni changamoto ipi au jambo lipi ambao umewahi kukutana nalo?
Kwa kweli mimi katika maisha yangu jambo ambalo au changamoto ambayo nilikutana nayo ni jambo moja ambalo linanisikitisha mpaka leo hii, kwa sababu miaka ya nyuma niliwahi kupata eneo langu nikaliendeleza, eneo la Tangibovu. Kama kuna mtu anafahamu Tangibovu, ukitoka njia panda ya Kawe kuna daraja chini pale. Kabla kuvuka daraja upande wa kulia kuna minazi mpaka leo inaonekana. Nililiendeleza eneo nikajenga nyumba zangu 3, lakini baada eneo lake wakaja wakabomoa nyumba wakanifukuza, ndio nikawa maskini kabisa. Kwa hiyo na baada ya kuangalia kwenye master plan za ramani, mimi niko nje, lakini mpaka leo hii mimi naishi maisha magumu huku Pugu. Nilikuwa nina maisha mazuri.